Taangalia kwa upande mwingine, namuona Bibie Sala. Karibu sana.
Asante.
Bibie Sala, unaweza ukatueleza wewe ni nani, umetoka wapi, ili watazamaji wapate kukufahamu zaidi?
Mimi kwa jina langu naitwa Sara, ni mke wa Ibrahimu. Niliolewa wakati na miaka 16, lakini nimeishi kipindi cha miaka 80 bila kupata mtoto mpaka nilivyofikisha miaka umri 90 ndo nikapata mtoto.
Du, pole sana.
Asante.
Ni maajabu, yaani mtu miaka 16 kuja kupata mtoto miaka 90. Pole sana.
Asante.
Bibia Sala, je, unaweza ukatueleza ni changamoto zipi ambazo ulizipitia kipindi chote hicho cha kukaa bila mtoto?
Changamoto zipo upande wa wanafamilia, majirani wanaokuzunguka. Tena ukiangalia sana kwenye familia, mawifi, mama mkwe. Utasikia yule, hapana, yule anakula tu vya mwanangu yule. Mawifi wanasema tu anatujazia choo. Upande wa majirani wanasema ni tajiri, anatoa kafara.
Kwa hiyo walikuwa wanataka wakufukuze kabisa hadi kwenye familia yote, yaani usionekane kabisa.
Yaani wanakufukuza, yaani ukiona yani itabuni akija wifi humo ndani unakosa raha.
Wanasema mara wao wanajaza choo
Anajaza choo.
Pia Bibia Sala, umesema kwamba miaka yote hiyo ulikaa bila mtoto na pia ulipata changamoto kwa ndugu, mawifi na majirani. Je, wewe na mumeo Abrahamu mlikuwa ni watu mlio karibu sana na Mungu, na Mungu aliwaahidi watoto wengi kama nyota za angani na kama mchanga wa baharini. Je, zile ahadi za Mungu, yani ulikuwa ni unaziamini maana umekaa long time bila kupata mtoto?
Niliamini kuna muda nilikuwa naelekea kabisa kukata tamaa, maana nasema na uzee huu utapata mtoto wapi?
Du, pole sana.
Asante.
Lakini pia Bibia Sala, tunajifunza ukarimu kupitia wewe na Abrahamu kwamba mlipokea malaika pasipo ninyi kujua. Anaweza katueleza ili watazamaji na wenyewe pia apate kujifunza kuhusu ukarimu.
Kwenye swala la ukarimu hapo usiwe na matabaka. Awe mkubwa, awe mdogo, awe tajiri, awe fukara, mkarimu yoyote ule, maana unaweza akaja mtu aeleweki eleweki, kumbe naye ndo baraka zako zimekuja miguuni mwako hapo.
Du, mzee guys, umesikia hiyo?
Nimesikia huyu mtu
Wewe huwa unakarimu wageni nyumbani
naye alikuwepo, naye ni mtu wa Mungu.
au ndio ile mgeni mpaka aje awe na appointment kwamba ni unamjua mtu, kama umjui basi apite tu?
Apite hata maji hataki,
au mtu mpaka akutaarifu kwamba anakuja.
Kuja, lakini walipokea wageni, walipokea malaika pasipo kujua. Bibia Sala, lakini pia siku hizo ulipopokea wageni au malaika walizungumza walipokuwa wanamaliza, wakasema kwamba siku kama hii, majira kama haya utakuwa na mtoto. Lakini Bibia Sala ulicheka na kile kicheko kilikuwa ni cha kejeli.
Yeah, unaona sasa siku kama hii, tarehe kama hii, nikumbuka tu ndo yale yale Mungu alivyotuahidi watoto, nikapuuzia.
ukapuuzia.
Sema watakuwa tu wameshiba mamonge.
Wameshiba, wameridhika.
Wameshindwa kushukuru.
Lakini asante sana Bibia Sala. Kutokana na muda wetu, je, utatoa ushauri gani kwa watu ambao wanapitia changamoto kama yako?
Kwenye upande wa ushauri hapo, ukiangalia kwenye familia nyingi, mtu mwanamke na mwanaume ambapo hawajapata mtoto, kwanza vurugu inaanza kwa mwanaume na mwanamke. Nachowashauri, Mungu yeye hachelewi wala hawai. Mungu anajua haja ya moyo wako, anataka umuombe, usiache kuomba.
Asante sana. Jamani, ndugu wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa chaneli ya ETTC katika kipindi cha Waebrania, Bibia Sala anatoa ushauri, anasema hata katika ndoa nyingi watu wengi wanaachana kwa sababu ya kuchelewa kupata watoto, lakini anasema usimwache Mungu, maana Mungu yeye hawai wala hachelewi, maana anaijua haja ya moyo ya mtu.